Basi asiponipa mimi nitampa yeye. Pengine anaweza akanionyesha upendo labda kwa kivingine tofauti na zawadi. Yeah.
Mimi naitwa Mr. Frederick the Young Star, Minister of Love, mganga mfawidhi wa mahusiano, ukipenda unaweza ukaniita lecture all the way kutokea Love Point TZ. Na uonapo waziri wa mapenzi mahali popote pale, basi tambua kuwa hakuna siasa wala michezo, mwanzo mpaka mwisho, A to Z 0 to 9 tunakaa, tunazungumza, tunapiga story kuhusiana na mahusiano. Tunaelekea kwenye msimu wa Valentine. Sasa nataka tufahamu mambo tofauti tofauti. Je, katika Valentine zilizopita na Valentine ya mwaka huu mambo ni yale yale au mwaka huu mambo yamekuwa mazuri zaidi? Niko na mrembo hapa atajitambulisha majina yake, lakini pia tutaweza kufahamu kuhusu Valentine ya mwaka huu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Sasha.
Sasha. Unakufahamu kama Sasha.
Yeah.
Tunaelekea kwenye msimu wa Valentine. Je, Valentine ya mwaka huu ndo mpenzi ambaye upo naye mwaka huu ndo yule yule ambaye ulikuwa naye kwenye Valentine ya mwaka jana au wa mwaka huu ni mwingine tofauti na yule wa mwaka jana?
Wa mwaka huu ni mwingine. Yeah.
Sababu gani wa mwaka huu amekuwa tofauti na mwaka jana? Mambo hayakuwa mazuri au shida ni nini?
Siwezi kusema kwa hilo kwa kweli. Ila tu ni mwingine wa mwaka huu.
Mwingine.
Yeah.
Mambo yamekuwa kidogo magumu. Hayajadumu.
Hayajadumu, hayakudumu, hayakufanikiwa.
Labda mliachana kwa sababu gani mpaka umeingia Valentine ya mwaka 2025 pasipokuwa na yeye ambaye ulikuwa naye mwaka jana?
Tulishindwana tu, ila siwezi kusema sababu. Yeah, ila yeah.
Mpenzi wako mwaka huu unaona kuna dalili ya kukupa zawadi ya Valentine au lolote linaweza likatokea? Tusibeti sana.
Ah, mimi sijui lolote linaweza likatokea, maana zawadi ni surprise ujue. Yeah.
Na wewe unapenda surprise?
Yeah, nani asiyependa surprise? Wewe upendi?
Ikitokea hajakupa surprise wala hajakufanyia surprise yote ya zawadi kwenye Valentine ya 2025, mpenzi wako utamchukuliaje?
Sijui nisemeje. Siwezi nikamind au nikamchukulia vibaya kwa sababu zawadi pia unaweza ukapewa muda wote, siku yoyote, muda wote, sio lazima Valentine.
Lakini mahususi kwa ajili ya Valentine kwamba ana show love kwamba mpenzi wangu namthamini, leo ni siku ya wapendanao na mimi nampenda, hajakupa zawadi siku ya Valentine, wewe mwenyewe yani utakuwa unajisikia vipi?
Pengine anaweza akanionyesha upendo labda kwa kivingine tofauti na zawadi. Yeah.
Wanawake mnapenda sana surprise. Sasa unaona posti za wenzako wakiwa wanapewa mizawadi, wanafungua mabox na vitu kama, alafu wewe kwako hola na anasema nakupenda daily. Hivi kweli?
Basi asiponipa mimi nitampa yeye.
Kwa hiyo tunaenda na hiyo jamani. Kama mpenzi wako hajakupa zawadi, basi mpe wewe. Na wanawake ndio mmekubaliana hivyo au ni wewe peke yako?
Sijajua wamekubaliana vipi, ila mimi peke yangu. Asiponipa nitampa mimi.
Au sio?
Yeah.
I just wanna know a little bit about love.
Love is good when you are in love with right partner.
Hii ni Love Point.